Ukata wa kifedha ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa zaidi kuwa ni chanzo kikubwa cha Rivers United kuweza kushindwa huenda kuwasili nchini Tanzania. Lakini nikujuze tu awali ya kwamba Rivers United tayari wamekwisha kufika nchini Tanzania, wamewasili kwa ajili ya mechi yao ya marejeano na Young Sports Club. Lakini mambo mengi yameendelea kuzuka, ikiwa ni mmoja kati ya wachambuzi walioweza kuzungumza kwamba huenda Rivers United wakawa na wakati mgumu zaidi wanapokuja Tanzania kukabiliana na Yanga kutokana tu na ukata wa kifedha pamoja na baadhi ya wachezaji wao nyota muhimu huenda wakakosekana. Lakini Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram yeye kaandika, wananchi, ngoja niwashtue jambo. Juzi na jana kuna baadhi ya wachambuzi walitangaza Rivers United wana ukata na huenda wasije kucheza mechi ya marejeano na sisi. Wengine wakasema wachezaji wao wanne muhimu hawatakuja. Tulielewa dhamira yao, walitaka tu relax kisha tuchukulie poa mechi ya marudiano Jumapili. Akili yao wanadhani tutabweteka. Kwa uzuzu wao walitaka tuamini mechi isha isha. Ngoja niwaambie wapiga mizinga, Yanga haijawahi kuamini lolote kutoka kwao. Tunafuatilia everything kuhusu Rivers United na tunajua kila kitu kuhusu ujio wao. Yanga hii haiwezi kuingizwa chaka na mazwazwa. Wanaotaka tusiupe umuhimu mchezo wetu ili baadaye waje watucheke na kutuona mafala. Na niwaambie very clear, mnachokiandika na kukisema tunakichukulia ni uzuzu tu mlionao. Rivers wamekuja full mashindano na Yanga haijawahi na haitawahi kuchukulia mechi ya Jumapili kwa dharau, kisa kuna wapiga ndui wenye njaa zao wamesema. Tunaendelea na maandalizi yetu kwa nidhamu na umakini mkubwa na inshallah tutashinda, kisha tutafuzu kwa nusu fainali. It is what it is. It is what it is. Hii ni Yanga Afrika. Ndimu kawatieni madunduka, wananchi tushavuka huko. Bata wahead. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Yapi maoni yako? Niachilie komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Utakuwa umefanya jambo la kiungwana zaidi na mara zote utakuwa wa kwanza kupata habari zote muhimu. Langu jina naitwa MC Mwaka.